Uhuru.
Yes, man.
Interview. Hatari sana. 2020. Yes, I. Yeah. Woo. Boom. Yes, I.
Man Kifimbo.
Yes, I.
Wagwan mi breje.
Bless and I, bless and I, my people, my brother.
Moto mkali.
Kabisa, moto mkali kabisa.
Bwana, inakuwaje Rasta?
Safi sana, mambo vipi mzee?
Been a long time.
Yeah, long time, brother.
Tunakutana tu kwenye Facebook, kwenye Instagram.
Kabisa mwanangu.
Hatimaye leo imekuwa mazee.
Kabisa, Mungu mkubwa.
Vipi, uko poa?
Nipo poa kabisa, najisikia furaha sana kuwepo hapa pamoja na wewe kaka tukifanya haya mapambano.
Masha.
Yes man.
Yes sir. Eh bana, last time ilikuwa tu link up kwa show na dakika za mwishoni ukawa umepata safari.
Yeah man. Yeah. Kabisa. Ndio.
Right?
Ndio, kweli kabisa.
So niambie mambo vipi lakini?
Mambo poa kabisa kaka mkubwa, mambo poa kabisa.
Leo kwa mtu ambaye ametune Chama la Wana pengine ategemee kitu gani kwa Man Kifimbo?
Yeah, leo tumekuja kuwaletea ngoma mpya kabisa ambazo ni new album imekuja kwa jina la Mwanamkala, lakini kuna nyimbo ambazo zitaanza kutoka ni kama Nipe Tano.
Yes sir. Shoot that.
Yeah man.
Boom.
Nipe Tano nataka kucheza ndani ya Chama la Wana tutazisikia hizo.
Okay. By the way, speaking of Man Kifimbo, watu wengi wamemfahamu kupitia wimbo wa Nisamee.
Yeah. Nisamehe kweli kabisa.
Yes I. Hiyo ilikuwa ni mwaka upi kama unakumbuka?
Yeah. Ah, hiyo miaka 4 iliyopita nafikiri.
Back in the days.
Back in the days. Yes, back in the days.
Na kwa nini uliamua kumshirikisha Nurueli?
Yeah, kwa sababu kaka mkubwa tunamheshimu sana, ni mwimbaji mzuri sana na ni rafiki yangu pia.
Shoot that.
Yeah, tulikutana, alikuja kunitembelea Bagamoyo.
Yeah.
Akuniona akasema, kaka, kwa nini tusifanye kitu? Nikasema sawa kabisa. Yaani ni tunaweza tukafanya kitu.
Kwa mkaingia studio mazee mkafanya session.
Tukaingia studio tukafanya session, tukatoa hicho kitu.
Okay, na speaking of beat pia, hiyo rhythm pengine wewe ndio ulichagua ama ni Nurueli?
Na mimi nimekwenda pale na gitaa langu nini. Kaka mkubwa alikaa ananiambia, Kifimbo subiri, wewe usiwe na wasiwasi. Sasa mimi naanza kumuuliza kaka, tunafanyaje hapa?
Yeah.
Rekodi gani tuanze, tufanyeje? Yeye kanyamaza kimya tu. Ananiambia wewe subiri tutaona, twende studio ndani.
Yes I.
Kufika studio ndo akachagua hii beat akasema tutafanya hii.
Sure that.
Ni amani.
Yes I. Naona ume come up na album mpya. Naona pia unaendelea kuipromote kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Ndio.
Inaitwa Mwana Mkala.
Ndio, kweli kabisa.
Speaking of Mwana Mkala, pengine kwa mtu ambaye afahamu, unaweza ukamwelewesha vipi maana ya Mwana Mkala?
Yeah, Mwanamkala manake ni mwindaji.
Mwindaji.
Yeah, mwindaji.
Anta.
Anta. Ndio maana Mwanamkala. Kwa hiyo kuna nyimbo hata hiyo inaitwa Mwanamkala Adile Sunga.
Na okay.
Yeah, means that maana yake ni kwamba Mwanamkala Adile Sunga, mwindaji hawezi kula chunga, mchunga, si unajua ile mboga ya uchungu sana ile.
Yeah. Yes I.
Hii lugha wanatumia sana Wazaramo na Wakwere wanatumia sana.
Okay. So wewe ni Mkwere.
Mimi ni Mzaramo.
Nipe tano.
Kwa mfano wangu, yes I.
Eh bana, nimependa pia, najua pia huwa nafuatilia kwenye social networks na nini.
Ndio, ndio.
Kuna jamaa huwa una ball naye sana mzungu fulani hivi kibonge.
Ndio bwana, kweli kabisa.
Yule ni kama nani kwenye kwa Man Kifimbo?
Yule mimi ni rafiki yangu na mtu mmoja, mtu wa karibu sana kwangu, ndo amesupport sana kwenye album, amesaidia sana.
Okay.
Yeah, yeye yule ni mwanamuziki. Anafanya rock pale Finland, Helsinki.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana miaka 5 iliyopita katika mambo ya muziki haya haya.
Sure that.
Lakini baada ya kukutana akaniambia, bwana, naomba kusikiza nyimbo zako. Nikamwambia mimi bado sijapata huwa kurekodi album.
Yeah.
Akaniambia, sasa itabidi urekodi album, unaimba vizuri na unafanya vizuri kazi na kuona. Nikamwambia basi tutafanyaje na mimi sina uwezo. Akaniambia okay, nitafanya mpango mimi nije tufanye album.
Okay.
Ya, na kweli alikuja mwezi wa 10, mwezi wa 9 mwaka jana.
Okay.
Ya, akaondoka Januari tarehe 19. Kwa hiyo katika album nimefanya naye nyimbo 4 pamoja.
Okay.
Tumeshare nyimbo 4, ambaye nyimbo ya kwanza ndio hiyo Nipe Tano, nyimbo ya pili Nataka Kucheza, nyimbo ya tatu inaitwa Mwanamkala na nyimbo ya nne inaitwa Usikate Miti. Yes.
Yes I.
Yeah, man.
Tusikate miti.
Tusikate miti. Yeah.
Man Kifimbo, hii inakuwa ni albamu yako ya kwanza au ya ngapi?
Albamu yangu ya kwanza ambayo naitambulisha na Yes, albamu yangu ya kwanza, na hiyo tumefanya live kabisa.
Okay.
Live kabisa. Tumepiga vyombo kwamba bendi ndio imeshughulika na hilo swala. Tumekaa miezi 4 pamoja kwa kufanya album.
Na speaking of muziki wa live, wewe unasifika sana kwa kufanya hizi live performance.
Yeah. Ndio.
Pengine hebu tuambie, huwa ukiwa stagini pengine unaweza ukaperform kwa masaa mangapi?
Yeah. Yeah, inategemea na muda.
Sure. Okay.
Yeah, lakini hata masaa 4 huko tunasimama stejini bila wasiwasi yote, tunaenda mpaka matano.
Live hiyo mzee.
Live na vijana wangu hapo nyuma hapo. Yaani tunatimua hapo masaa 5, 4. Kwa hiyo tupo fit. Yes.
Okay.
Yeah.
Safari ya kimuziki ya Man Kifimbo tangu miaka 5 iliyopita ama 4 huko kama ulivyoanza na vibe ya Nisamee mpaka mwaka huu 2020 pengine safari yako ipoje?
Yeah. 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 Yeah, kwa sababu ya mziki wa live una changamoto nyingi sana.
Yes.
Safari ngumu, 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 lakini tuna sio ngumu, sio ngumu, lakini ni ngumu.
Katikati hapo.
Katikati hapa.
Kama inakuja afu inakataa.
Inakuja inakataa, inakuja, kuna muda unaiona kabisa yes ina groove, alafu kuna muda inakufa.
Okay.
Inapotea kwa sababu watu wengi hawajahamasishwa mziki wa live. Hawajahamasishwa miziki ya reggae ya live kwa mara nyingi wanahamasishwa miziki mingine hii.
True that.
Yes. Lakini tukipata support nzuri ya kuhamasisha, na isiwe tu kipindi kimoja kama hivi, ipigwe kama miziki mingine all the time. Kwamba muda wote miziki inapigwa inahamasisha na watu wanaisikia katika masikio, basi tutapata hiyo kazi na wataiona kila siku na wataisikia kila siku. Itapata wapenzi wengi zaidi.
All right.
Kwa sababu kama sasa hivi unaona Tanzania reggae inasikizwa sana kwenye gari, unajua.
True that.
Yeah. Watu wanapenda reggae lakini wanasikiza kwenye gari.
True that.
Yeah, lakini sasa watoke waje wasikilize katika ma stage wana.
Yeah, na
Yes, wa support movement na nini.
naona pia unafanya show mpaka kule Slow Leopard.
Slow Leopard, yeah.
Yeah, big up yourself man.
Yeah, bless her, thanks.
Lakini pia unatokea Bagamoyo, Bagamoyo.
Yeah. Bagamoyo, yeah.
Niona pia kuna project ambayo mlifanya na kama ni Zawose, right?
Yeah.
Na mnaisifia Bagamoyo.
Bagamoyo, yeah, kuna nyimbo.
Wagwan.
Yeah.
Ilikuwaje ile?
Ile imekuwa imetokana kwa sababu tumekaa tumepata hiyo idea na sisi tuimbe kutokana na mji wetu, kwa sababu ni mji wa kitamaduni, ni mji wa historia.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa sio vizuri kama hatujaweza kuimba chochote kuhusu mji wetu, na sisi tumezaliwa pale, tumekulia pale, tumesomea pale. Ndio tukakutana tukatengeneza idea, mimi na Msafiri Zawose, tukamshiriki, tukamwita na Wasape na The Spirit Band, tukashare nao tukatengeneza hiyo nyimbo.
Okay. So far labda pengine mmesha link up na taasisi za utamaduni pengine kuhusu hiyo ngoma, kwa sababu ni kama promotion.
Yeah, tunajaribu lakini ndio hivyo, unakuta ndio hivyo, bado kuna ugumu kama huo kwamba unakutana na watu kisha kuwapa hiyo idea na kwambia basi tutaifanyia kazi, basi tutaongea, afu mwisho wa siku inapotea.
Alright. Alright.
Yeah.
Back to album ya Mwana Nkala yake Man Kifimbo.
Yeah.
Album ina nyimbo 9 na mimi nimefanikiwa kuona video moja ya Nipe Tano.
Yeah. Yeah.
By the way, speaking of hiyo video mazee iko poa, yani kwa kila kitu.
Yeah.
Nimependa pia location huko mtaani na nini vile.
Yeah.
Idea ya hiyo video pengine ilitoka kwako ama ni kwa director?
Yeah. Hii idea imetoka kwangu na director akashare, kwa sababu nilimwambia mimi nahitaji sana mtaani.
Okay.
Yeah, na napenda loko kidogo. Umeona, kwa sababu mziki wa kila mtu wa jamii. Umeona, na uwaguse sana walia chini eh.
Na speaking of the word Nipe Tano, tunaona pia msanii wa Bongo Flava way back, Daz Baba alitumia hilo jina katika ngoma zake.
Yeah. Yeah.
Pengine hapakuwa na utofauti kwa maana ya wewe na Daz Baba.
Yeah. Hapana. Afu ni kaka yangu ule, ni rafiki yangu sana, tunaheshimiana sana, tunapendana, tunaongea vizuri sana.
Alright.
Wala hamna tofauti, ninamuona tu ananipa big up kwa idea nilotengenezea pia.
Sure that.
Yeah, kwa style ambayo niloimbia muziki. Amenipa sana big up. Tanzaniano big up.
Yes, I. Mapenzi na Uba. Yes, I.
Yes sir.
Shata shata. Niko na the man called Man Kifimbo.
Yeah. Yes sir, yes sir.
Mzee wa Nipe Tano.
Kwa mfano.
Yes, sir. Yes, sir. Uganda Nipe Tano, Kenya Nipe Tano, of course ni dunia nzima Nipe Tano.
Tano, nzima nipe tano.
Yes sir. Eh bana, nasikia pia huyo jamaa wako mzungu huyo, nimeshamsahau hata jina lake, anaitwa Okay, nasikia pia naimba kama ile ni lugha yao ya kule ama?
Baby Pelcon. Yeah, amechanganyisha Kifini na Kiingereza kidogo ndani pale.
Okay.
Yeah. Yeah, kwa sababu yule jamaa anapiga rock music.
Sure that.
Yeah, na hiyo umeona lile gita lote kwa unasikia yeye ndo amepiga hiyo. Ameimprovise hiyo.
Okay. So mazee, hii ni vibe ambayo ni kubwa, mimi naiona kwa jicho langu.
Ndio.
Pengine speaking of wewe kama wewe.
Ndio.
Hii vibe pengine unaiona inafika wapi?
Yeah, kwa uwezo wa Jah hii na itafika mbali sana.
Okay.
Kinachotakiwa ni nguvu na kuisupport na kuipush hapa na hapa na kule, hapa na kule, kila sehemu, kwa sababu tunajaribu kupushi katika mitandao, ishakuwepo kama hivyo katika YouTube na nini. Kwa hiyo natumaini itafika mbali sana. Ni rahisi kuimbika, maneno mazuri. Yeah.
Kati ya hizi nyimbo 9 ambazo ziko kwenye album ya Mwanamkala.
Yes.
Je, kuna wimbo ambao pengine ni true story kwenye maisha yako?
Yeah. Yeah, zote nyimbo nyingi humo kwa sababu ya mapambano ya mapito yangu.
Okay.
Visa, mikasa, kama unaona kuna nuno, kuna mnunia nani imo humo ndani.
Okay, naona pia kuna wimbo unaitwa Mwanitegela Usinga.
Mwanitegela Usinga, kama hiyo nyimbo.
Hii kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Hicho ni kizigua hicho. Hiyo nyimbo inazungumzia kwamba mnanitegea uchawi. Umeona? Ndio hiyo mikasa kwamba Bagamoyo si unajua mambo hayo mengi sana na mambo ya kichawi chawi na nini.
Kwa hiyo ni kama dedication.
Yeah, dedication kwa sababu hiyo inaelezea kwa nini unaniloga.
Yes sir.
Ukishakuniloga mimi watoto wangu watakula nini?
Chuda.
Yeah man.
Yes,
Unaniloga au kwa sababu mimi nacheka ndo upendi mimi ninavyofurahi, upendi mimi ninavyokuwa na watu, unaamua kuniloga. Unajua bwana.
Yeah.
Bagamoyo hayo mambo hayo. Yapo enzi zake. Kwa hiyo kwa ile time sisi tupo ndo alikuwa hapo mengi sana. Sasa hivi kidogo afadhali.
Yeah.
Kwa sababu mji umekuwa na watu wengi. Lakini muda wetu ule ilikuwa balaa.
Okay, na katika hizi nyimbo 9 ambazo so far mmeachia ngoma ngapi ambazo ziko official?
Official nao zipo kama ngoma 2 ambazo tumefanyia video tayari.
Okay.
Nipe 5 na hiyo nataka kucheza.
Okay.
Yes.
Naona pia kuna wimbo unaitwa Tusikate Miti.
Tusikate Miti, yeah.
Maana hii vibe ni poa, inagusa kabisa masuala ya kijamii.
Yeah, hii vibe inaelezea kabisa kuhusu dunia nzima, sio pekee yetu.
Okay.
Yes.
Tutegemee kwa mtu ambaye ametune ama kwa Mtanzania ambaye pengine atahitaji album ya Mwanamkala. Je, ataipata vipi?
Yeah, kwa sababu bado nyimbo hajazitia online, lakini anaweza kupata album hii kutumia kunifuata katika page yangu ya Facebook kule au Instagram Man Kifimbo, na vile vile anaweza tu akanipigia simu kutumia namba yangu simu ya mkononi.
Okay.
Ambaye ni 0656997157. Yes.
Na kwa mtu pia anauliza hivi Man Kifimbo ana udugu ama undugu na yule jamaa wa kwenye magazeti anaitwa sio Kifimbo Cheza?
Hapana.
Kwa ni majina tu.
Sina udugu naye.
Bwana, niko na Man Kifimbo aka Mwanamkala.
Yeah.
Yes I.
Yeah.
Na leo tuko na albamu yake mpya pia amekuja kuitambulisha hapa. So far pia kama unavyomsikia unaweza kuipata kwa kumpigia simu ama kwa kumcheck up and Facebook na Instagram. Naomba pia urudie akaunti za Facebook na Instagram.
Yeah, Facebook ni Man Kifimbo page na Instagram hivyo hivyo ni Man Kifimbo. Even Twitter kule kwenye Twitter vile vile Man Kifimbo.
Okay.
Yes.
Najua hii ni kama ulivyotuambia ni albamu yako ya kwanza.
Yes.
Na pengine kuna changamoto ambayo uliface katika kuiandaa hii album mpaka kufikia hapo imekamilika.
Yeah, changamoto zilikuwa nyingi. Unajua sababu muziki huo umefanywa na watu wengi, haujafanywa na mtu mmoja. Ingekuwa kama amekuwa producer tu na mimi tumekaa ndani, ingekuwa kuna changamoto. Changamoto zilitokea kwa sababu wapiga vyombo, kuna wengine walifanya, kuna wengine walikataa, walitoka katika hiyo.
Okay.
Yes, na vile vile yes.
Yeah.
Wengine walipiga, wengine wakasema da, hatuwezi bwana. Kwa hiyo changamoto kama hivyo, na kwa sababu nilikuwa na ule mgeni, na sisi unatujua tukiona wageni kama wale wanaona ujamaa ana unajua anaonekana labda ana uwezo sana.
Yeah. Yeah, chuda.
Yes, lakini mimi niliwaambia ndugu zangu ambao walisupport album, kina kaka Kikombe, kaka Shabo, Alichudo, Balam Base, Mustafa, Big up sana kwa sababu walijitolea vile vile, angalau wamepata mkate kidogo, lakini walishiriki kwa moyo mmoja, angalau mambo yalikuwa mengi, tumegombana na nini kutengeneza album mpaka imefikia.
Yeah.
Na big up vile vile producer alofanya hiyo kazi, Mtungi Studio pale nafasi yake Space.
Okay, na kwa kumbe ulifanya kwa producer mmoja nyimbo zote hizi?
Yes, yes. Kasolo nyimbo moja hiyo na inaitwa Sema Basi Kitu Gani. Hiyo nimefanya na producer anaitwa Dunga. Yes.
Bana, nimependa pia album ya Man Kifimbo ukinunua, ukitizama nyuma ya cover huku ameweza pia kuelezea maana ya title ya album hiyo, lakini pia nyimbo zote amezimesha, lakini pia ameweza kutaja waandaji ambao pia wameweza kufanikisha kuiandaa hii album, kwa maana ya kuna mavocalist, kuna watu wapiga drums, unajua kuna watu wote, ma producer, kila kitu yani.
Yeah.
So pia nikwambie kama una support muziki wa reggae wa Tanzania, ni vyema pia ukawa na hii album ya maana. Kama pia ulikuwa ufahamu, hii ni ngoma ambayo imeachiwa kwa mara ya kwanza, imesikika kupitia Uhuru FM, Reggae Time, Chama la Wana.
Oi, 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 oi.
Yes, I. Ya bwana pia Man Kifimbo akuja peke yake, alikuja na mshikaji wake ambaye pia utamsikia hapa hivi. Bwana kaka, mambo vipi?
Eh bwana, salama sana kaka.
Wagwan.
Ah, things are cool, brother.
Aiwe.
I really much vibes yani.
Give thanks and praise. Eh bana, huwa pia tuko kwenye same group ya nafikiri ni Bongo Reggae, right?
Yani yeah brother. Yeah.
Na leo pia tumeonana live mazee.
Yani leo tena tumekutana live kabisa kwa sababu hatujawahi kutana, huwa mara nyingi tunaongeaga tu kwenye group chatting nini.
True that. True that. Na kina Ras Nono kule,
Yeah. Yeah.
Yeah.
akina Gwandumi Kais. Eh bana, wewe ukaribu wako na Man Kifimbo upoje pia kwa faster faster hivi?
Yeah. Bwana, kwanza mimi na Man Kifimbo sisi tunafahamiana kama brothers kuanzia miaka sasa hivi ni takriban kama 20 na yeah, way back sana.
Back in the days. Way back. True that.
Tuko wengi sana ambao sisi ni brothers ambao tuko katika familia moja ambayo bwana we are all like kuanzia miaka 18 20 ambao tunafahamiana way back yani.
Yes, I.
True.
And na sisi tuko katika ile umoja ambao kwamba tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Unajua kila kitu kwanza lazima kianze kuanzia ndani ndio kitoke nje.
Yeah, na nilikuwa pia nakufuatilia, uliwahi pia kufanya issue za DJs way back.
Yeah, kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka.
Sasa hivi ufanyi tena ama?
Hapana, ikitokea nafasi bado tunapiga gigi kama kawaida.
Yeah. Alright. So far muziki wa Bongo Reggae unaonaje, lakini pia muziki wa ndugu yako Man Kifimbo?
Bwana, mimi kwanza napenda kusema kitu kimoja. Hii mimi huwa natemaga fire kwa yoyote yule, hata sometimes hata media vivyo huwa nazitemeaga fire kwa sababu kwenye ukweli ndo positive vibe inapokuwepo.
True that. Yes, I. True that, true that.
Mimi nachukia kitu kimoja kuona kwamba medias kwamba tu zinaweka tu mziki wa reggae katika siku moja, wakati mziki wa reggae unatakiwa kupigwa 24/7, au sio bwana?
Yeah. True that. Yeah, man.
Katika kipindi chochote kile mziki wa reggae unatakiwa, mziki wa reggae unahitaji promo ya siku moja tu, au sio kaka?
Yes, I. Uko sawa. Yeah, man.
Tukirudi kiupande mwingine tukizungumzia mziki wa ndugu yangu bana.
Man Kifimbo, mwana mkala.
Yeah.
Bana, mimi napenda kusema kitu
Ah,
Yote yake hayo.
kimoja tu.
bless I.
Mimi napenda kusema kitu kimoja tu.
Yes, I.
Chimwile Chochodibwa.
Eh, man, chimwile yakoma.
Idogonogo?
Mmeniacha sasa hapo wazee. Hapo mmeniacha.
Yeah. Chimwile chochodigwa inoganoga yokoma. Yaani manake kizuri ndo kinacholiwa.
All right, all right. True that.
Na utamu unaua. Kwa hiyo
Licha hivyo kaka, uligusia kwa sababu upande wa mambo kwamba kwa nini nilikuwa niko kwenye upande wa DJ Stars and whatever.
Yes, I. Yes, I.
Nikizungumzia kidogo historical side kidogo mambo ya muziki wa reggae kiupande wangu mimi, nakumbuka nilianzaga na kina marehemu Jack Mbute.
Yeah.
Kipindi hicho wao wameandaaga matamasha ya Bob Marley Days ambayo ilifanyika Club Asset long time hiyo.
No. Yes, I.
Ehe. Au sio?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeanza kuingia ingia huko, lakini pembeni bado nilikuwa niko na makaka wengine kama kina Gota Aire, ambapo kipindi hicho ilikuwa katika Umoja Production.
Yes, I. True that.
Yeah. Lakini beside that niliendelea kufanya revolution hizo na mpaka bado nikafikia kuanzisha African Reggae Youths.
Yes, I.
African Reggae Youths ya bwana, hiyo ni group chatting la kwenye WhatsApp, lakini ilikuwa mantiki yake kuu ni kuwaunganisha wasanii wa Kitanzania pamoja na ma DJs wanaohusika na reggae music pamoja na mapromota na wadau wanaopenda mziki pamoja vile vile na wasanii wakubwa ambao wako nje ya nchi kama Jamaica and whatever.
Very true.
Yeah, kwamba kuweza kufanya collaboration na kuweza kuunite pamoja tujue mziki wa reggae unashika hatamu vipi. Ndio hilo kaka kuu.
Yeah, man.
Back to Man Kifimbo.
Yes, I. Yes, I.
Man Kifimbo, naona pia timu yetu inakata hivi.
Kweli kabisa.
Anything for the people kuhusu albamu yako pia, lakini pia ongea na fans wako wa wote, yani wa Tanzania, wa Kenya.
Yeah, kabisa.
Yes sir. Masha mzee.
Bless sana. Yeah, fans, wapenzi wa mziki wangu, hii ni tuni mpya kabisa imekuja kwenu. Nimewaletea mziki ambao una ujumbe, unafundisha, unachezeka. Yeah. Kwa hiyo ninaomba support yenu kubwa sana. Kama mlivyosikia albamu yetu inaitwa Mwanamkala. Big up kwa wote waliotumia muda wao na kusikiliza muda huu. Big up kaka Omar Zebra, Omi Guy.
Yes, Oi, oi.
Yeah, man. Yeah, in the house na watu wengi wote ambao walo support mpaka kufikia albamu hii kusimama. Asanteni sana na tusapoti kama hivyo, tuingie katika linki huko, tu like, tu subscribe Man Kifimbo, nipe tano, nataka kucheza na kama hivyo.
Yes sir.
Msisahau kwenye namba tumetoa hapo, kama vipi tunaweza tukairudia 0656997157. Check it out. Blessing all. Thank you for your time, man.
Man Kifimbo.
Wape linki zote.
Yeah.
Huwezi ukaondoka hivi hivi mazee.
Kweli, kweli, kweli.
Unajua kwa sababu gani?
Eh, niambie.
Pembeni yako kuna nini ya pembeni yako?
Kuna gita bwana.
Yeah, twenzetu.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Kwa hapa bwana kuna gita hapa, itabidi tupige hata nyimbo moja.
Yes sir. Bana, tunafunga session na session ya gita ya Man Kifimbo.
Yeah.
Call me Dima Teo, tukutane wiki ijayo. Same place, same time, hapa Reggae Time, chama la wana. Yes I.
Boom. Shaka.
Yeah! Oh, I, oh, I, ah, oh, I, hey, nataka kucheza, nicheze na nani? Nataka kuimba, niimbe na nani? Nataka kusema ona, niseme na naye. Tuimbe nyimbo zetu zile za zamani, iweje leo hazina thamani. Hey, maisha embe dodo kama tunda avocado. Ananipenda tamwambia kidogo. Babu na bibi walizitumia na dini na mila na kufatisha nia. Iweje leo pendo umekimbia, yeah. Moyoni nina donge na nitamwambia yanayonisibu na yale ya dunia. Nataka kusema niseme na nani? Nataka kuimba. Yeah! Bless Anaya. King of the Jungle, Mwanamkala.